Kukamilika kwa kisima cha maji Kiomba Mvua ni jitihada za mbunge na mwakilishi wa jimbo la Mahonda, ikiwa ni miongoni mwa utekelezaji wa ahadi za viongozi hao wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu uliopita. Wakiwa na furaha, baadhi ya wananchi wamesema kukamilika kwa kisima hicho kutawasaidia kwa kiasi kikubwa, hasa akina mama ambao wamekuwa ndio wahanga wakubwa wa tatizo hilo na kushindwa kuendelea na shughuli zao za kimaendeleo.
Usumbufu zaidi tulikuwa tukiupata sisi akina mama, kwa sababu ndo tunaacha kazi zetu kwenda kufuata maji kule aliko na kuyaleta nyumbani ili kutusaidia kwa kazi zetu. Kwa maana hiyo, kama tumejengewa hichi kisima, naona tutafaidika, tena tumefaidika sana.
Kamili, na tunawashukuru waheshimiwa kwa kutujengea kisima hichi na tutafaidika kama tutakavyofaidika.
Mbunge wa jimbo la Mahonda ndugu Bahati Abedi amesema kisima hicho kinatarajiwa kutoa huduma ya maji hivi karibuni na kuomba uongozi wa idara ya maji kukamilisha baadhi ya changamoto ili wananchi wanufaike na huduma hiyo.
Inawezekana kasi ya maji itakayokwenda, maana kuna maji yatoka mfenesini yatakuja na kuna haya yataingia kwenye bomba kubwa. Inawezekana bomba zikachanika, zikavuja, zikavujisha maji yakawa haendi. Sasa hapo tunataka mashirikiano makubwa na ZAWA pamoja na serikali.
Akiwa katika ziara ya kukagua kisima hicho, mkuu wa wilaya ya Kaskazini B ndugu Isa Juma amewataka wananchi kuacha shughuli za ukulima katika eneo hilo ili kuepusha migogoro hapo baadaye.
Tusijenge karibu na visima. Kwa hiyo tumeelekezwa wote tuna tabia hii. Sasa ingine tunauziana maeneo kwa karatasi isiyokuwa rasmi. Mara mtu kesho hajataka kushajenga. Tujiepushe hayo.
Kisima hicho kinatarajia kutoa huduma katika shehia tatu ambazo ni Kiomba Mvua, Fujoni pamoja na Mangapwani. Nikiripoti kutoka wilaya ya Kaskazini B, mimi ni Fatma Bakari.